Mtihani ndio tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya mbele. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio barabara sisi tunataka tuendeshe, na sisi tunasema maneno ya usalama. Tunajua tumekuwa na shida ya usalama hapa Kitengela, sawa sawa. Maneno ya usalama tumesema tayari tumelete magari ya polisi, tayari tumeongeza mambo ya communication ya polisi. Vile vile tumeajiri vijana wengine 10,000 waungane na polisi, wawe jeshi ya polisi, ndio tuhakikisha kwamba mali yenu, maisha yenu, watoto wenu, biashara yenu iko salama.
Hapo iko sawa.
Si kila mtu afanye jasho yake jameni? Ama mnataka wakora wao waibie?
Hapana.
Si kila mtu afanye bidii?
Eh.
Kwa hivyo hiyo ndio tunataka tufanye, Tushirikiane.
Munengere.
Nyinyi mnasema tushirikiane ama mnasema namna gani?
Tushirikiane.
Tufanye kazi ama tuendelee na siasa?
Kazi endelee.
Tufanye kazi si namna hiyo?
Kazi endelee.
Sasa mmesikia wale watu tuliwashinda siku ile, sasa wamerudi tena ati wanataka referendum.
Huku hakuna signature.
Sasa mimi nataka ngoja mimi nataka niwaulize, wenye kuamua nani anakuwa kiongozi ni IEBC ama ni kura ya mwananchi?
Ni kura ya mwananchi.
Si ni kura ya mwananchi?
Yes.
Si nyinyi ndio mlipiga kura?
Kabisa.
Sasa ule jamaa tulimshinda, sasa saa hii anasema
Akae kando.
ati anataka referendum, ati tufukuze IEBC.
Reke njũkĩte wĩra-inĩ.
Sasa tukifukuza IEBC mambo inabadilika.
Njũkĩte wĩra-inĩ.
Si wenye kupiga kura ni nyinyi ama IEBC inapiga kura huku Kitengela?
Au wĩra-inĩ, ngora wĩra-inĩ. Wĩra-inĩ.
Nyinyi ndio mnaamua, nyinyi ndio mnaamua.
Ĩĩ, no nginya njũke hau ndĩretwo.
Na mimi nataka niwaambie, sisi kama ni maneno ya pesa ya kwenda kwa counties, mwaka uliopita tuliwapatia 190 billion, sawa sawa. Mwaka huu tunawapatia 228 billion. Hiyo pesa sio change ya kununua chai ama namna gani? Na tumesema hiyo pesa ni pesa ya mwananchi. Huwezi kwenda kutumia hiyo pesa vile wewe unataka na bibi yako mtumie. Lazima you must be accountable. Ama mnasema pesa yenu mnataka tuwatolee ushuru alafu tupatie mtu aende afanye vile anataka? Kuna hiyo bwana, wasahau hiyo. Pesa ya mwananchi ukiulizwa maswali ujibu. Kama umepatiwa pesa kama vile Nkedianye huyu 4 or 5 billion ile amepatiwa, lazima ajibu maji iko wapi, barabara ametengeneza gani, na wananchi wakimuuliza lazima ajibu. Asiseme ati yeye ni His Excellency hawezi kujibu. Hakuna. Kama mimi najibu na rais, ama nyinyi mnasemaje? Si namna hiyo? Sasa kuna wengine wanatuzungusha hapa ati twende tugombane mambo ya siasa, tuwachane na kujenga barabara, tuwachane na kufundisha watoto wetu, twende tufanye siasa. Mnataka twende tufanye siasa? Tufanye siasa ama tufanye development ya dunia hii? Si tuendeshe maendeleo? Kuna siku ya kura inakuja, si mbali, ni 2017 ama namna gani? Wanaume wataonana tena, tutakunja shati. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kitengela, wacha niwaulize swali.
Sijui sasa punda zitakuwa ngapi na farasi.
Sasa mnajua 2013 si mimi nilifukuzwa na ule jamaa zamani, na Uhuru naye akaambiwa atoke kwa sababu ati tulistakiwa kule Hague. Wale tulishindana na wao, mmoja alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president. Hawakutushinda siku hiyo. Sasa mnafikiri hata watatushinda saa hii? Ati wanazungusha maneno ati watatushinda saa hii? Eh? Mimi nataka niwaulize jameni, si mnataka tufanye kazi dunia hii? Eh? Kila mwananchi anataka mtoto wake asome, kila mwananchi anataka pesa mfukoni, tunataka tujenge Kenya. Maneno ya referendum hawa wangwana tumewaambia wawachane naye. Kama wanataka pesa waketi chini, tukubaliane, ile pesa mlipatiwa kwanza lazima mu account. Everybody must be accountable to the people of Kenya. Hakuna mtu mdosi ambaye hawezi kuulizwa majibu kwa pesa ama matumizi ya pesa ya mwananchi. Si lazima kila mtu ajibu. Hata Biblia inasema tutasimama mbele ya Mungu na kujibu maswali tukifika mbinguni. Hapa duniani lazima tujibu.
Tunaelewana ama hatuelewani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mnajua, wacha niwaeleze vizuri. Unajua hawa watu wanakoroga hii mambo ya referendum, wanataka eti sisi tukose kufanya ile manifesto ya Jubilee tulisema, tukose kujenga barabara, tukose kujenga reli, tukose kusomesha watoto wetu, ndio 2017 wawe na maneno ya kusema juu yetu. Kwani mnafikiri sisi ni wajinga, hatuwezi kujua hawa watu ama namna gani? So hii njama ya hawa watu na wameungana na magavana wengine hapa katikati eti jaribu kuderail manifesto ya Jubilee. I want to tell them they will not succeed. Kwa sababu Kenya wameamua tunataka maendeleo, hatutaki kasheshe ya siasa. Ama nyinyi watu wa Kitengela mnatakaje? Mnataka tufanye maendeleo, sio? Wale wanasema tunataka tufanye maendeleo. Bwana gavana, si umesikia raia wanasema wanataka maendeleo? Maneno ya referendum wachana nayo. Ama namna gani? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mnajua Nkedianye ni gavana wa Kajiado hii, huyu muungwana yuko hapa, na yule mnajua mama mjumbe wenu, eh? Si mnajua mjumbe wa hapa anaitwa nani? Eh? Peris Tobiko ndio ule mjumbe wa hapa, na wewe ni gavana wetu, na kuna viongozi wengine humu katikati. Huyu gavana aseme sema dakika moja, wewe gavana.
Wananchi wa Kitengela, hamjambo? Hebu tusalimiane. Mmefurahi kwa sababu Deputy President amesimama hapa kutusalimia. Hebu tumpe salamu pia. Sisi hapa, Your Excellency the Deputy President, sisi hapa watu wa Kitengela tunachapa kazi. Tumerudisha mikono kabisa ya shati, tunafanya kazi. Hata hapa ukisikiza mara imeingia, bus park tunajenga pale, daraja imeimbwa hapa miaka 15 tumeshajenga, mabarabara hapa imeimarika kabisa, na msongamano tutatoa hivi karibuni. Kwa hivyo sisi hatuna siasa hapa. Hata hiyo maneno ingine tulikuwa tumeongea siku ile, unajua hiyo ni tunasema tu pesa iongezwe mashinani, na najua hiyo tutaendelea kuongea. Tunasema hii Kitengela tunataka kalami, tunataka kala, vumbi ni mingi kabisa. Sio vile tu tunataka pesa zaidi, na uwajibikaji, kila mtu atawajibika. I will also account for every single cent nimepewa kwa sababu ya hawa wananchi. Niko tayari kufanya kazi na niko naomba tu kwamba hii pesa ikiongezeka, hii vumbi ya Kitengela tutamaliza kabisa. Lakini tunaendelea kuongea na Deputy President na President mwenyewe na tutasonga mbele kabisa. Hata hii mambo ya referendum, tukiona pesa zimekuja na mambo ingine kidogo kidogo tunazungumza huko, ikiwa sawa sawa hiyo tutawacha, lakini tuangalie hii maneno, tuangalie hii maneno. Kwa hivyo thank you so much, Your Excellency, thank you so much. Here we are working very hard, tunafanya kazi kabisa hapa na tunakushukuru kwa kuja kufungua university yetu. Tuko pamoja kabisa. Asante sana na Mungu awabariki.
Thank you. Your Excellency the Deputy President, tuko na heshima kwako na tuko na heshima na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na sisi watu wa Kajiado tunasema tufanye kazi, serikali ya Jubilee ipewe nafasi ya kufanya kazi. Sisi watu wa Kitengela, sisi watu wa Kajiado East hatutaki referendum. It's a waste of time. Tunataka kufanya kazi, tunataka kujenga mashule, tunataka kujenga mahospitali, tunataka kutengeneza mabarabara. And thank you. The last time tuliposimama hapa, watu waliomba bumps na bumps imewekwa. Hiyo ndio serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Tunasema ni kusema na kutenda. Ndivyo sisi tunatenda, hatutaki kupoteza
Haya, mmesikia viongozi? Si tumekubaliana watu wa Kitengela? Eh? Nikipata prezo akirudi niwaambie watu wa Kitengela wanasema jambo. Ama namna gani? Namsalimu sio?
Ningetaka kuuliza referendum swali.
Na tumemwambia gavana wetu awachane na mambo ya referendum.
Ningetaka kuuliza referendum swali.
Ile wacha niwaeleze.
Hata nilikuwa na swali ya referendum.
Pesa tuliongeza from 190 to 228, 38 billion. Hatukukuwa na referendum. Ama namna gani? Sasa hii kisirani wanatuletea ya referendum. Namna hiyo. Na mimi nataka niwaambie ile pesa national government iko naye na ile pesa tunapatia county government yote inaenda kwa mwananchi. Ama namna gani? Kwani iko pesa ya mashinani na iko na pesa ya hewani? Pesa yote inaenda kwa mwananchi. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie every primary school kid anapata shilingi 1,500 kutoka national government. Every secondary school child wanapata shilingi 14,000 kutoka national government. Every policeman analipwa na national government. Hawa watu wote wako Nairobi ama wako mashinani? Mashinani. Sasa hii mashinani tunaambiwa ni mashinani gani? Kwa hivyo wacha tuelewane kama viongozi na tunataka tujenge Kenya moja. Ama namna gani jamani? Hatutaki kugombana, tunataka muda yetu tuweke katika kupanga vile ya kuendesha mambo ya wananchi, Kenya ibadilike, tujivunie taifa letu. Si tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Watu wasitufanyie ujanja ati ni pesa wanatafuta, kumbe ni siasa wanatupangia. Hapana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, na mimi sasa namhutubia sasa.
Hakuna kuachana, ni hapa kwa hapa.
Jam na itakuwa.